Ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe, ainuliwe, Baba ainuliwe, ainuliwe, Jehova ainuliwe. Nasema viumbe vyote muinue, mbinguni na duniani, Jehova Mungu wetu, oh, ainuliwe, Mungu wa miungu, wewe ni Jehova Shama, nasema ainuliwe. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho, yeye ndiye Alfa na Omega, ainuliwe. Mungu Baba, hey, ainuliwe Baba, oh, tuimbe sote, ainuliwe. Oh, Baba,
Yesu
hakuna kama yeye, Mungu asiyeshindwa, aliyetupenda, nasema ainuliwe. Yeye ndiye Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, nasema ainuliwe Baba, ainuliwe, ainuliwe,
Ambao uliandalia wana wako kwa muda mrefu. Mungu wetu, tunakulilia, watakapokwenda wafike salama, mahali watakapofika wakute nyumba yenye kujaa baraka ya kwako Mungu wetu, isiwe nyumba yenye tatizo. Baba, unajua kila nchi ina hali yake. Baba, tuko Wakristo huku, tutakapofika kule wengine wanapata mioyo tofauti. Hata ukiwauliza Bwana, kanisa linaenda namna gani, wanakuambia jina lako takatifu.
Katika jina la Yesu.
Baba, tunaweka mikononi mwako familia yote hii ya mchungaji Nyembo, uendelee kuibariki, wawe watakatifu kama jinsi walivyokuwa hapa, wawe waongeaji kama walivyokuwa wanaongea na wenzao. Baba, endelea kuwapatia akili njema hata ya masomo mahali watakapokwenda, ili siku moja wawe wasaidizi kwenye mafamilia ambao wameziacha. Baba, twasema na sisi tutakapobakia, uendelee kutubariki ili tusukume gurudumu lako njema. Angalia, alikuwa msimamizi wa kanisa lakini kametuacha. Ijapokuwa ulisema watenda kazi ni wengi, Baba, twasema sisi tunajiona wachanga, uendelee kutubariki. Ni katika jina lako takatifu tutaweka familia mikononi mwako. Amen.
Amen.
Njia Baba, pasipo na njia, amefanya mlango, nimepita salama. Katikati ya watu wengi waliokumbukwa na Mungu, na mimi leo nimekumbukwa na Baba. Ametengeneza njia Baba, Baba, pasipo njia, amefanya mlango kwangu, nimepita salama. Katikati ya watu wengi waliotazamwa na Mungu, na mimi nimetazamwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Mungu si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme huyu Baba kanikumbuka. Kwa wakati ule ingetakiwa hesabu ya watu, mimi ningekuwepo nisingechaguliwa. Kwa macho ya watu nisingekuwa na sifa yoyote. Nashukuru kwa Mungu kanikumbuka. Nimewaza Mungu nimfananishe na nani? Nimetambua huyu Baba hafananishwi. Nimefikiri ni mtu wa namna gani? Nimejua Mungu si mwanadamu. Angenitazama kama atazamavyo mtu, hakika mimi nisingechaguliwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Baba si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme huyu Baba kanikumbuka. Ninayo sababu inayosababisha niseme na wote, Mungu si mwanadamu. Ipo sababu kwangu inayosababisha niseme kwa ujasiri, Mungu si mwanadamu. Katika nyumba ya Yese, Daudi alisahaulika, huyu Mungu akamkumbuka. Kwa macho yao Daudi alikuwa mdogo, kwa huyo Goliati aliangushwa. Ninayo sababu inayosababisha niseme huyu Baba si mwanadamu. Angetazama kama atazamavyo mtu, Daudi asingechaguliwa. Wewe ni dhaifu kwa vile utazamwavyo, kwa Mungu wewe ni mwenye nguvu. Wewe huna sifa kwa vile unavyotazamwa, kwa Mungu wewe ni wa thamani. Usifedheheshwe na hukumu ya mwanadamu, nyamaza, yupo muhukumu atahukumu. Usilizwe ndugu na neno la mwanadamu, nyamaza, yupo Baba wa wote anakupenda. Mkono wa mtu kama usipokuokoa, mkono wake si mfupi usikuokoe. Sikio la mtu likichoka kukusikiliza, sikio lake si zito lisikusikilize. Macho ya mwanadamu yasipokutazama, macho yake yako kuwaelekea watu wake. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, Wewe ndugu ukumbukwe na Mungu. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe utazamwe na Baba. Hey. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu ukumbukwe na Mungu. Umelia, umechoka, yeye ni Mungu, yeye ni mwema. Ombi langu utazamwe na Baba, yeye ni Mungu mwaminifu, hajawahi mtupa wake. Ombi langu utazamwe na Baba. Umelia, umeshindwa, umechoka, umeshindwa. Ni mwaminifu Baba, hatakuacha daima. Ni mwema yeye, ni Mungu yeye, Baba wa wote, akukumbuke nawe. Utazamwe, utazamwe. Ombi langu kwa Mungu, ni mwema Baba, ukumbukwe, utazamwe. Ombi langu kwa Mungu, ombi langu utazamwe ndugu yangu, ni wa huruma Baba, amejaa neema. Leo utazamwe ndugu yangu, ni mwaminifu yeye, amejaa upendo. Ombi langu kwako utendewe Baba, amejaa neema. Ombi langu kwako
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba,
Ombi langu kwa Mungu, ametetea wengi, utazamwe, amejibu wanyonge wengi, kainua masikini wengi.
Ombi langu kwa Baba,
Ombi langu na wewe utazamwe. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Baba, yeye ni mwema.
Ombi langu kwa Baba, na wewe ukumbukwe na Mungu.
Ombi langu utazamwe na Mungu. Umelia, umechoka, akuinue tena.
Ombi langu kwa Mungu, Ombi langu kwa Baba, na wewe utazamwe na Mungu.
Ombi langu kwa Mungu, na wewe utazamwe. Ni kweli huwezi mwenyewe.
Ombi langu kwa Mungu, ombi langu kwa Baba, na wewe
Hey, ni Mungu mwenyewe anaweza kwako ukumbukwe Baba.
Haleluya. Amen. Unasemaje? Asante. Ulaaniwe.
Asa kwa Remi.
Yo.
Bile.
Yangeni misobeni.
Moleo.
Uli sawa?
Ah, toleo.
Ah.
Oshishi Australia. Omoya Australia.
Eh?
Omoya.
Ni moya Australia.
Okay.
Wewe tembea, tembea tu, tembea.
Baba, viatu vya juu hivyo. Hapo tuko narudisha tumbo yote, unaona wewe kitu unaanza kurudisha tumbo hapo. Tembea. Basi waisha maliza, anaanza kutumia basi. Unayo. Uko mpata pata kisutu tu unageuka na
Yeah, ongee tu ile etele kamera.
Ongea.
Ongea tu.
Twakanyamanga sana. Oyo tonchube ito banake muda mrefu mwenu Dzaleka. Na bino atoshika to na mengemenge ishikana, lakini twasokela mpaka aya wengine alembe a Yesu atangulie uchina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Mimi leo ndiyo siku yangu ya mwisho hapa Dzaleka. Baada ya kufanya miaka 7 na tariki ya leo 25 ndiyo siku yangu ya mwisho ambao naamua kwa kuaga Dzaleka. Na napenda kuongea kwamba Dzaleka nimesumbuka kwa muda, lakini niliendelea kuvumilia japo mazingira ya Dzaleka ni magumu, shida ni nyingi, kupata hizo kuni ni shida, mtu kupata fedha ni shida, hakuna kazi. Sehemu ambapo hakuna ajira na panakuwa pana tatizo ya mtu kuweza kupata fedha. Kwa hiyo tumeishi katika mazingira magumu. Uombe msaada, na utakapokuwa unafikia kwenye hatua ya kuomba msaada na ukupewa, unakuwa umeumia, familia inalala njaa, kwa sababu mkaa ni shida, kupata huyo mkaa inakuwa ni shida. Kwa hiyo japo hayo matatizo na hayo magumu, tuliendelea kuvumilia na tumefikisha kwa muda huu ambao Mungu aliandika na kuweza kuonesha hizi ndio tariki kwa leo. Sasa juu wanasema mvumilivu hula mbivu. Leo na sisi tumefikia kwenye hatua ya kuweza kusubiria safari ili twende airport tukachukue gari kwa kuchukua ndege ili tuweze kuelekea kwenda Australia. Kwa hicho nitaweza nikasema ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa sababu alinilinda. Mimi binafsi nilipata matatizo ya afya, ilikuwa mara mbili nikipigwa na malaria. Kwa hiyo sikuumwa la zaidi sana, japo mwanadamu sehemu yupo hawezi akakosa magonjwa kidogo kidogo. Hayo ndio magonjwa aliweza kutuma mimi naweza kulazwa, ambamo hali ambazo zilikuwa ni kubwa sana. Naendelea kumshukuru Mungu, na Mungu ni mwema, na Mungu anatambua walio wake, anawajua ambao wale wananyenyekea, na pia anakuwa pamoja naye. Mungu aendelee kuhimidiwa, yeye ni Mungu wa kweli na anastahili kupewa sifa.
Asante.
Kwa niaba ya mama mchungaji, tunashukuru sana Mungu kwa maana ametuwezesha, tumeanza pamoja, tumemaliza pamoja. Na hivi tunafika kipindi cha kumsindikiza pasta, tunaenda kwa airport. Na Mungu amsaidie afike salama, na mengine tutazidi kuongea, tutakuwa pamoja. Mungu akisaidia. Lakini najua Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa niaba ya kina mama nimeshukuru kwa hayo.
Sasa wewe ni mtu gani?
Mimi ni mama mkurugenzi na mke wa mama pastor.
Okay. Tunashukuru sana. Jina lako haikusikilikana lakini.
Mimi naitwa kwa jina Leticia.
Asante.
Pastor, naitwa David Ndume, pia ni rafiki yake sana mpendwa na Pastor Nyembo. Nyembo tumefahamiana naye toka mwaka 1996, mwaka aliokimbia vita kutoka Kongo na kufika Tanzania. Walifikia nyumbani Tukawa tunalala naye kitanda kimoja, godoro moja mpaka alipofika na kupata na safari ya kuja Malawi. Nyembo tulishirikiana kuwasiliana vizuri, tulipendana vizuri, na Nyembo ndo alinitia moyo wa kufika hata hapa Malawi na kuweza kukaa katika kambi ili pia kufanya process ya kwenda huko. Ninachotaka kusema ni kwamba tumeshirikiana vizuri na Nyembo katika maisha ambayo aliyoishi. Nyembo historia yake zamani ilikuwa ni kijana ambaye aliishi katika mazingira ya ujana, lakini baadaye Mungu alimtumia akamchagua akafanya kazi nzuri ya Mungu. Na pia katika misukosuko ameipata hapa, tulimtia moyo, tukashirikiana naye na pia amemaliza safari yake vizuri. Tunachotaka kusema, aidha ninachopenda kusema, ninamtakia safari njema, ninamtakia maisha mazuri, na pia ninamuomba asiweze kusahau alivyotuacha huko katika maisha yetu ya hapa. Mungu ambariki katika safari yake, Mungu amwezeshe.
Asante. Ningependelea ongee kidogo kuhusiana na hii umati wa watu ama kwa nini leo tuko hapa. Naona furaha sana, naona au natabasamu sana.
Kwa leo kweli ninayo furaha kubwa. Hata ukiona umati wa watu vitu ulivyo nyingi ni kufuatana na safari zenyewe tunasindikiza wachungaji, ikiwemo mchungaji wangu mkuu ambaye nilikuwa nategemea sana kwa njia ya kanisa, kwa njia ya imani, hata kindugu katika kimwili. Na leo amefika muda wa kusafiri kwenda Australia. Hivyo ninayo furaha kubwa, sitakudanganya, kwa sababu amebarikiwa kwenda na familia yote, na nina matumaini makubwa hata kwenye watakapokwenda wataendeleza na imani kama alivyokuwa nayo hapa, kwa sababu sijue niongee nini, sijue niache nini kufuatana na gisi ulikuwa na mchungaji ana tatizo, hata kanisa alikuwa anaiongoza, alikuwa anaiongoza kiroho, haikukuwa kimwili, hapana. Kwa sababu gisi tulitumika naye, ninajua hakukuwa na haja ya pesa za kanisa, hakukuwa na haja ya kusema hichi ni hivi, lakini tulikuwa tunashauriana shauriana tu, kanisa ibebwe hivi, kanisa iachwe hivi. Sasa kwa hiyo sijui, ndo maana shinda hata kuongea, lakini tunamtakia tu kila laheri, Mungu ambariki, wafike salama. Hiyo inaweza kuwa kifupi cha takia wawe na moyo wa Ukristo, tuwe na nia moja kama yeye aliyetuita, tusiwe na fujo. Na kufatana na hiyo nitaendelea kuwapa moyo ili tuishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi na mchungaji. Najua kutakuwa tatizo kabisa, kwa sababu tunayemuomba Mungu wa kweli, Mungu wa haki ambaye atakatupatia imani. Kanisa, mimi naweza sema kibinafsi, kanisa sio ya kwangu. Kanisa ni ya Wakristo wote ambao wale wanamtaka kuabudu Mungu. Na siwezi nikaseme kwa sababu fonda amekwenda ama mchungaji mkuu amekwenda, mimi nichukue kanisa sasa igeuke ya kwangu. Hapana, hiyo sio kiroho, ni kimwili. Na kanisa ninao viongozi wengine ambao nimebakia nao kama tulivyokuwa tunatumika katika bodi ya Kristu, na tutaendelea kutumika nao. Na mimi siku yangu ya kwenda ikifika, nina uhakika nitaachia mwingine mwenye iko chini yangu. Lakini kusema kanisa ni yangu, hapana, hiyo siwezi nikaliongee, kwa sababu kanisa ni ya Wakristo, sio ya mchungaji.
Asante sana.
Amen.
Na mimi nikiwa mahali hapa, nikiwa sehemu hapa, ni sehemu ambayo tunaagana, tunataka kwenda ndo airport ya kambini.
Sauti.
Tunaagana ndugu na marafiki, tunakuja kuchukua magari kama jinsi gari mnavyoona hapo. Tunataka wachukue mizigo tupakie ndani ya gari twende kwa airport. Hii ndio nafasi ambayo sisi wakimbizi tunakuwa tunakutana kwa kuchukua magari kwa UNHCR. Na ndio maana mnaona watu wanakuja kutusindikiza ni wengi, wanafurahia kwenda kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunashukuru sana, baadaye tutawasili kwa airport.
Okay.
Okay.
To marry your wedding?
No, I don't. I'm not.
Eba ni mimi.
Okay, nasema hivi.
Kule kwa airport kama panakuya ma president wawili wa Zambia kama na wa Namibia. Wanasema hivi makakirite moya kubwa sana.
Kisha yeye anataka tufanye nini sasa?
Mwe usimtenda mwe wote.
Wewe unasikia iko naleta information pale sema kule kuna wa president kama wanani wa makamera kule wataki kufanya kazi. Shuka pale tuwe tuko pale.
Ona. Mfate.
Mama Nyembo. Mama Nyembo.
Muingie ikwai tuwesi tuende gari tutangulie.
Baba Nyembo.
Owe na hata msingo na simu no. Tumie simu. Ele bikia bene.
Ingia, ingia, ingia.
Gari hii. Asante sana.
Ingia.
Yuko. Wewe utaenda na
Ingia ndani, ingia ndani. Pastor, pastor. Sorry, twende kwa.
Sawa, email tutaongea. Wewe unalienda gari iko hapo. Ingia mwile voiture ile. Wewe ndio nipeleke.
Hey, oh, oh, la, la, la. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Hatua za mwenye haki zaongozwa naye Bwana, na Bwana hufurahia njia zake wakati wote. Nakukabidhi Bwana njia zangu zote, pia na kutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa sitaanguka chini. Bwana utanishika mkono na kunitegemeza. Na kukabidhi Bwana njia zangu zote, pia na kutumaini, najua Bwana utafanya. Hata nijapojikwaa sitaanguka chini. Bwana utanishika mkono na kunitegemeza. Hey, hallelujah. Wewe Bwana, wewe Bwana, Bwana nimetambua wafanya kazi kwa siri ndani yangu. Hallelujah, hallelujah. Mwangazie mtumishi wako uso wako, maana ninayatamani maagizo yako. Elekeza hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Umwangazie mtumishi wako uso wako, maana ninayatamani maagizo yako. Elekeza hatua zangu kwa neno lako,
Ingia, ingia, ingia. Ingia Mary. Ingia kule, ingia.
Zile kufuli zilikuja.
Kaka Remi, ingia.
Maana makufuli.
Abia. Inatingizika tena.
Nisimame hapa.
Unajua image ya umu inakuwa ni ya kuiva.
Jeremy, jongea huku kidogo.
Anko. Anko.
Depuis le ciel, pour me libérer. Depuis la croix, pour me racheter. Jusqu'à la tombe, pour me justifier.
Ma plus belle histoire, histoire d'amour.
oh,
Depuis les ciels, pour me libérer. Depuis la croix, pour me racheter. Jusqu'à la tombe, pour me justifier. Ma plus belle histoire, histoire d'amour. Ton amour me rend ivre. En toi j'ai la joie de vivre. Tous les jours je médite ton livre. Ma plus belle histoire, histoire d'amour. Ton amour me rend ivre. En toi j'ai la joie de vivre. Tous les jours je médite ton livre. Ma plus belle histoire, histoire d'amour.
Du désert, dans ma souffrance, tu m'as pris dans ta romance pour bander les blessures de mon enfance.
Ma plus belle histoire, histoire d'amour. Du désert, dans ma souffrance, tu m'as pris dans ta romance pour bander les blessures de mon enfance. Ma plus belle histoire, histoire d'amour. Ton amour me rend ivre. En toi j'ai
David!
Bozile prisonnier wa uyeme ojate uyeme itondo. Wakotiwa la uyeme wakotiwa.
Hapana kutoka, msitoke. Nasikia? Hapana, unaikala?
Wakotiwa.
Tetu mwongea na akili.
Bagenda sigira wanena kazi.
Aya nasi.
Ai mundu abatwala muburambe buyaya.
Basi. Ewa nasi mulo bakalamba chapatu bakata chile memoire. Asa na wala kompyuta na tula nyeto. Ye kwa nene iya ete. Namba chake manga chini muchistoke memoire ya simu kachini kila nkikaji. Sake namba manga tachibiri nkadi simu. Chibiri memoria ya mwaye nayo.
Maana na kimboga. Unaona kikaa hapo unatulia tu. Unaona maji ushakuota sana kidogo na anza sikia unaenda na yumba yumba.
Wana kula ana ola sida na ana kula line una na nkali twari.
Naomba tu na fix tu basi. Pale pale kwa
Ndi tono ngamwe apa esa cha dolari.
ameenda pazuri.
Lupakaluya chamba tukia na iya baongea na batu. Ino so ya kabisa toa pesa.
Kuna wengine
Toa pesa dolari mfuko. Alikuwa pesa.
sijui nafanya
Pasta, umo mkosi mizigo ya wakimbizi.
wafanya biashara
Eh?
business yao
Huko barua za Mzaleka
ya.
Hawageuzi.
Hajageuza na mko namfuata kabisa. Na hajaondoka hata kuondoka.
Amen. Tutakushindikiza. Sote harakia.
Naenda.
Bareke nafasi ku bandi basi.
Bagenda sigira wanena pale.
Barekere bandi nafasi.
Ai mnu abatwala muburambe buyaya.
Ema.
Ewa nasi mulo bakalamba chapatu bakata chile memoire.
Kamera wetu msiku. Mwana huyu kabisa.
Huyu ni Musa kini mpaka nuko kuno. Wewe ni mwana na kimboga kutenga kili hapa.
Kena bora
Unaona ukikaa hapo unatulia tu. Unaona kama maji ushakuota sana kidogo na anza sikia unaenda na yumba yumba. Naomba tu na fix tu basi. Pale pale kwa kisu watatoka na kuja. Na pale kwanza ameenda pazuri shoferi.
Alijua watashuka mule, watatoka pale nyuma, wanatupepea.
Amesimama pazuri. Wanakuja pepea. Sasa tuweke hapa hivi juu watapepea tuwaone.
Toa pesa dolari. Bakono la sisi nola tuwayo.
Wazungu ndio walianza.
Iyo tuone vitu
Wanapanda sasa kwa
Hakuna hitaji, si avyo na maskalia ya avyo.
Mzee wangu anaenda kabisa. Namuona. Mzee wangu anaenda.
Sere anageuka huyu.
Anageuka.
Huyo.
Kwa mdogo.
Sasa na huyo sana.
Je, mzee. Ndio kami.
Hapa ndo anahakikisha anaondoka Vinyembo.
Analia tu sana. Analia tu sana.
Nani? Hivi
Baba mdogo analia sana.
Hapa bado talikulira iko mafriend kwa. Mulie kabisa mulie.
Nani wanalia?
Vile wanalia hadi kesho.
Nani hayo wanalia?
Basi ni epi.
Mzuri, na kesho utamleta huko. Hata waleta hata siku nyingine.
Sasa kuleta baba kuli.
Ndio inaleta kwa kulia. Morgue. Morgue.
Ningerudia
Mtokee mtu azima.
Sasa mere pale stamshika. Ah, ni nostalgie.
Ulaya mnalia sana. Hata watumia franga sasa. Mnalia sana.
Wakuimba.
Kama unaweza mkilia njoo tatuma, sitatuma.
Kamata hiki.
Naona watoto kweli wanakuwa hivi. Unaona baba analia. Watumiagi franga tena.
Ah, inabidi walie mchungaji wao wanaenda.
Wanabakia maskini mayatima.
Ah, si wanabakia na mama mwingine.
Sasa lare.
Hapa na soko panye.
Hapa wanalia nani analia wanalia.
Ah,
Kama vizio.
Hakuwa anapenda kuingia. Hakuwa anapenda kuingia ndani.
Nani?
Huyu Pastor Edward. Watu wanamzunguruka. Yule anamzunguruka. Sasa kuingia kwa nani kwa
Ni kufika hapa ni neema sana.
Ndio. Hapo. Hapo na change career.
Hapo na change career. Na yote na kwa yote maisha yote
Career na change.
tu kwenye iko. Iko na
2013. 2013. Mtu
zaidi ya huyu.
Eh? Njala? Unaota njala? Unaota sima? Cha ugali. Wa wangapi? Wawili tu. Hao wenyewe wanakuya.
Ile avyo kwenye iko na hapa iko karibu. Ile avyo iko karibu ya hapa. Huo mwendo hapa hapa.
Naona mara nyingi na nilikuwa Ethiopia iko ningelikuja na beba. Sasa Ethiopia haiko. Ndio maana Kenya.
Ama nani? Ama Kenya.
Inakujaga hapa karibu sana.
Lakini wewe uko na zoom ya kabambi kushinda yangu.
Hapa mimi nasikia kupoteza kwa tapaka hapa kumwisho.
Wewe unaona wewe. Mimi siko hivi.
Nakokota.
Wewe uko digital. Digital. Kinawaka.
Yeah.
Nilikuwa nauliza unaingizaga hii image programu?
Oh. Programme naingizaga na capture. Na capture.
Ah. Ujui hii bwana. Sio kama nataka kutumia. Nani yana hapa ndio kwa mwisho.
Ndio ba mwisho bali.
Wale ba autorité bale.
Yeah.
Nabo bangienda pale na session enea.
Pale sishafunga.
Ungiona sina bangerudishiwa. Nishona autorité mshona.
Wanarudiaga.
Nishona bana barudisha tena.
Ni
Autorité kabisa. Bana barudisha kabisa. Pata.
Mirei. Mirei. Baba. Nachelewa Ethiopia.
Yaani huyu sasa atakuwa kule, huyu ndio anakia ingie.
Sinikalikile. Lendo.
Tuichecha. Iachie hapo mpaka ende.
Unaona hii image? Uichunga aka image yako.
Anakuwa vizuri kasaidia hata wakati mtu haufiki hapa.
Hata wakati mwingine wa kufika hapa. Sasa nakatala. Unapita kaitilize.
Huo mimi nakuaga nao.
Unakuwa nao.
Inakosaga tu yenye kuona mtu. Na sasa mwana kama ile yenye mtu ilionekana fulu kwa mbali au tayari ni mtu gani? Naiwekaga ile.
Unadanganya kama ni mtu wao.
Kama wakiturudishia kule. Angalia na record kama iko mzee sije shtuka sio na kamata kwamba kamata.
Hapana, unakamata. Si nifikia jana.
Inakuwa.
Nakumbuka stand by me sio na record.
Inakuwa. Maana kwa verify kila wakati ile nani yake.
Ile
Reke yake.
Anakutana na Ethiopia.
Iko myake line lakini.
Mimi natakiwa ache mwenzake.
Aisha kwa myake line. Ethiopia ashakuwa ng'ambo ya huko. South Africa ashakuwa mbali.
Hapana, anashimama juu ya.
Angali mbele.
Sio.
Yeye alikuwa shatambuka.
Kwa wengine wasazi anatoka tu pale pale anaenda ruka.
Kuko wenye kwa
Hataenda kule.
Ana hiyo mtu.
Anageuzia pale pale.
So naka kule tule ya nani asha.
Hapa hapa.
Hapo hapo.
Alitoka pale akanepesha ule ile pine yule akaifanya hivi sasa moto tu. Akaifanya hivi. Akakimbia sasa ile mataingia Akakimbia sasa mataingia
hapa. Na ule atafanya.
kufanya.
Unaona ndio position wa.
Akaenda sasa atenda gongo maboro hapa.
Huyu naye ataenda. Huyu hafanani kukata.
Hata panda tena kunyuma.
Kuonekana kubwa.
Inaenda.
Na kuna mtu anasubiri pale.
Inaenda itapanda.
Inakata.
Avion. On avion technique.
Technique.
Njo haina vola.
Hapana. Haikati nageuza. Nageuzia pale pale.
Ile ile. Njo ile.
Hapo magari wale mapiloto yashakuwa na experience.
Experience ya nguvu sana.
Hapo. Maana ni kugusa tu.
Anataka pale sasa.
Ki prepare
na nguvu ya bongo yote.
Bala
Yule waone jinsi walikuwa shanza kamata machafu machafu wasema na regrete.
Mtoto asitutingize, mtoto asitutingize.
Pandisha mashini hiyo. Pandisha mashini hapa hiyo.
Yule tunamkamataga tu hivyo hivyo.
Wanapandia juu sana.
Popote na
Ndio mama yake eh?
Na hivi siwezi hivi ngoja, yule siwezi muona.
Wini hapa.
Baya wewe yate. Kasha mama.
Pia hapo iko na akili mbili zaidi, akili yake ya mingi inakuwa ni
kama Kenya. Lakini Ethiopia wa kutoto. Tanzania
Hapo
ndo mwana Ethiopia shibati mbo wabi mpaka hano ndo kuyamba watu hano tek. Mpaka unasanga no Ethiopia na kuro alola kita sisi. Ndo mwaye direct ingili. Ethiopia mpaka Kongo isaka wetu.
Namanga namo zikakera bambora.
Australia, Australia. Kitu. Kitu.
Kuko venye kwa na kwa alitoka pale akanipisha akakimbia sasa mwataingia kwa akakimbia sasa mwataingia akaenda sasa mwatenda gongo maboro sasa nenda. Hapo.
Maana ni kugusa. Ji prepare flooring.
Imba.
Baba naenda, baba naenda.
Nani? Nani?
Elia. Elia. Mwende na ule mama, mwende ule mama mwende. Mama tunu pande gari mwende.
Kushika Pastor Edward.
Le mama pastor. Au kulia hata mchungaji anaenda ukulia.
Tunashukuru, hatuwezi lia, tunashukuru.
Kweli eh?
Afike salama tu. Kwa siku tutaonana.
One day.